Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini pamoja na pongezi hizi naomba niulize maswali madogo. Swali la kwanza ni mkakati gani ambao umewekwa na serikali wa kuwawezesha vijana kupata mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kujiajiri? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukishuhudia vijana wengi wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Sasa je, serikali haioni kwamba iko haja sasa ya kuona wale vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo waweze kupata mafunzo, na kwa kuwa tunafahamu kilimo ni uti wa mgongo, ili waweze kufanya kazi zao kwa umakini na waweze kupata tija? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anafuatilia masuala ya vijana na wakina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza la mkakati, ni kweli kwa kutambua kwamba ujasiriamali sasa ni nguzo muhimu ya kumfanya kijana aweze kujiajiri, hivi sasa tumeshatambulisha mtaala wa ujasiriamali kuanzia ngazi ya chini mpaka elimu ya vyuo vikuu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa serikali hivi sasa ni kuendelea kuwapitia wajasiriamali wote nchi nzima kwa kuwapa mafunzo katika kila mkoa, na ninavyozungumza hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshakamilisha mikoa zaidi ya 14 katika awamu ya kwanza na tutakwenda kumalizia awamu ya pili, ambapo kila mkoa tumekutana na wajasiriamali zaidi ya 500 katika kuwapa elimu, lakini vile vile kuwapa ujuzi katika namna ya kuweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa ujasiriamali na ndio maana katika moja mkakati wetu ni kuwapa elimu na kuwasaidia pia kuweza kupata mikopo ya masharti nafuu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kuhusu vijana kushiriki kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tunao mkakati maalum wa kuwahusisha vijana katika kilimo ambao tumeanza kuutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza hivi sasa tunayo program ya kilimo cha kitalu nyumba ambacho kitawafikia vijana 18,800 nchi nzima, ambako kila halmashauri nchi nzima vijana 100 watafundishwa kuhusu kilimo cha kitalu nyumba na vijana 20 watapata ujuzi wa kuweza kufundishwa kutengeneza greenhouse. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wengi wa Kitanzania wanashiriki moja kwa moja katika uchumi wa viwanda kupitia sekta hii ya kilimo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo letu ni kuwafikia vijana 47,000 katika mwaka huu wa fedha.